Na tunashukuru sana ya kwamba wenzetu katika bunge la National Assembly waliweza kufanya mkutano wao jana, Friday, na Mheshimiwa Wetangula akahesabu ya kwamba wabunge 260, ikikosekana zero upande mwingine, wote wamepiga kupitisha Waziri Kindiki. Na sisi kama wazee wa Tana River na viongozi wa Tana River tunawashukuru sana kwamba rais amepitisha Kindiki, kwa sababu Kindiki anatoka hapa juu Tharaka Nithi. Tharaka Nithi ni neighbors wetu, ni majirani wetu hapa. Tuko na wa Matharaka wengi sana, tuko na Wameru wengi sana hapa kwetu Tana River. Kwa hivyo tunafurahia ya kwamba huyu waziri jirani yetu ametangazwa kuwa sasa ndio makamu wa rais wa Jamhuri ya Kenya. Na huyu Kindiki sisi tunamjua kwa sababu hapa Tana River hajakuja mara moja, hajakuja mara mbili, amekuja mara nyingi sana. Tunamhenzi, tunamheshimu. Na sio Tana River peke yake, ametembea hii Kenya. Na huyu hana ile lugha ambayo tulikataa sisi kama watu wa Tana River, lugha ya kusema ati atatetea pande moja, sehemu moja ya Kenya. Kindiki hana hayo maneno. Sisi tulilalamika sana kuhusu hiyo, ya kwamba ati mtu anajiita makamu wa rais, alafu kila akisimama anaongea tu sehemu yake. Sasa tulikuwa tunajiuliza, kama yeye anaongea sehemu yake, sisi ambao tunatoka kwa upande wa maji, kwa upande wa ziwa, wengine wanatoka bonde la Ufa, wengine wanatoka kaskazini mashariki, je, kila mtu atafute makamu wa rais?